Kwa sasa naweza nikasema kwamba tunahesabu siku tu kuelekea kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba. Ni tarehe 8 tu hapo. Kwa hiyo watu tunasema kwamba tunakaa mkao wa kula kwa ajili ya kusubiri mechi hiyo ambayo huenda pia ikawa ni hatima ya baadhi ya timu kuweza kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kujinyakulia ubingwa ndani ya msimu huu, msimu wa mwaka 2024 2025. Kitu pekee ambacho tunasubiri ni kuona namna ambavyo kila timu inajiweka sawa. Sasa tayari ndani ya klabu ya Simba mazoezi yameshaanza. Ni kitu gani haswa kocha Fadlu ambacho amekifanya, nitakwenda kukueleza hapa, lakini kabla hatujakwenda kuiangazia mazoezi ya klabu ya Simba kuelekea kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia hapa mazoezi kwa upande wa klabu ya Simba na kocha Fadlu Davids. Bwana, siku ya jana Machi 3 kwa upande wa klabu ya Simba waliingia kambini kama kawaida, na tunafahamu kwamba tangu wametoka pale Arusha wakiondoka na ushindi wa goli 3, walipata mapumziko kidogo kwa ajili ya kujiweka sawa kwa siku moja, lakini pia siku moja tu imewatosha kupumzika na kurejea mazoezini siku ya jana tarehe 3. Sasa kwa upande wa mwalimu Fadlu Davids siku ya jana alifanya mazoezi mepesi zaidi kwa upande wa wachezaji wake, akiwaweka mili sawa kwamba inabidi wapashe taratibu taratibu kabla mazoezi magumu hajaanza siku ya kesho sasa. Lakini pia hii leo kwa upande wa mwalimu Fadlu Davids amewapa pia mazoezi kwa upande wake, lakini pia kikubwa ni kufanya taratibu kuona ni namna gani haswa wachezaji watakuwa wapo kwenye ubora kuelekea kwenye mechi husika. Tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Simba wanaelekea kwenye mechi hiyo ya dabi wakiwa wana kumbukumbu walipoteana kwenye mechi iliyopita kwa kufungwa goli 1-0. Sasa hii ni mechi nyingine ambayo kwa upande wao wanahitaji kuweza kupata alama 3. Kama watapoteza, ya maana kwamba watakuwa wamechangia alama 6 kwa upande wa Yanga, yani kupoteza alama 6 mbele ya Yanga, jambo ambalo kwa upande wa klabu ya Simba hawalihitaji kuweza kutokea tena kwa mara nyingine. Sasa siku ya jana kwa upande wa mwalimu Fadlu Davids aliwapa wachezaji mazoezi mepesi, ambapo aliwafanyisha mazoezi ya kukimbia tu taratibu na kuwaweka miili sawa. Lakini pia siku ya hii leo kwa upande wa mwalimu Fadlu Davids amewaambia pia wachezaji kwamba wasichezee kwanza mpira. Kitu pekee ambacho ameweza kukifanya ni kuwaweka sasa viungo sawa kwa kuelekea kwenye mechi hiyo, ya maana kwamba tayari wachezaji wanaonekana wako fiti kwa 100% kwa namna ambavyo mazoezi yameweza kufanyika siku ya jana na siku ya hii leo. Kwa taarifa tu ni kwamba kesho kwa upande wa klabu ya Simba mwalimu ataanza kuwaambia pia wachezaji kwamba kuelekea kwenye mechi hiyo ni mfumo gani ambao atakuwa akitaka kuutumia wakati wakiwa wana mpira, lakini pia wakati wana mpira ni namna gani haswa ambavyo watakuwa wanashambulia, ni njia zipi ambazo yeye anazifahamu kwamba anaweza kutumia na timu hiyo ikaweza kupata ushindi. Yani yale madhaifu ya Yanga ambayo ameweza kuyaona ndiyo ambayo atakwenda kuelekeza wachezaji kwa siku ya kesho. Maana kwamba timu iko sawa, timu iko fiti kwa 100% kuelekea kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo. Tayari mwalimu ameingiza mazoezi, wanakwambia kwamba hiyo mechi kwa upande wa Simba wamejipanga, wanahitaji alama 3.